Ousmane Sakho, Simba wanaweza akataka kumuuza, lakini yeye asione kama hiyo club ina maisha yaliyokuwa bora, ama wasikubaliane masuala ya kimshahara na vitu vingine, deal na collapse.
Wameweka zaidi ya milioni 800 ambazo zitatumwa kwa awamu. Milioni 800 kwa awamu,
Watume mzigo mzima
Sasa wakati mwingine ndio kama tulivyosema, watu wanaangalia platform, pesa sio
sio kila kitu.
sasa. Lakini pesa si club ndio inakuwa ina demand.
Hivi mchezaji anaweza akakataa akasema siondoki, sio sehemu sahihi, sio.
Anaweza akasema sitaki ofa hii, twende huku.
Anaweza akakataa ofa, anaweza karinga. Ili nakumbuka hata iliwahi kutokea hata
Unajua ndo maana kuna vitu viwili. Kuna personal terms ambazo zinakuwa zinamhusu mchezaji. Hata ukifuatilia kwa mfano deal ya Raheem Sterling, Man City na Chelsea wamezungumza, lakini bado hawajafikia makubaliano. Lakini Chelsea ibidi wazungumze na mchezaji. Zile ndo zinaitwa personal terms. Kwa hiyo personal terms msipokubaliana, maana yake hata deal na club haina maana.
Yeah.
Yaani deal kati ya club na club. Kwa hiyo mchezaji anaweza asitaki kwenda hiyo sehemu ambayo mnataka kumpeleka.
Nataka kumpeleka
Kwa hiyo mkawa hamna option. Ingawa kuna nyakati mchezaji anakosa option kwa sababu pengine haihitajiki kwenye club na pengine hana demand hiyo ambayo yeye anafikiria nayo, lakini lazima pawe na personal terms, na pia katika namna nyingine lazima pawe na makubaliano kati ya club na club.
kuna klabu ya El Hilali. Yaani ni bora abaki Tanzania kuliko kumpeleka
Unajua wale nao wanaangalia na timu inaweza ikampa platform gani mchezaji wake. Timu za Sudani katika miaka ya karibuni michuano ya kimataifa zina kidogo zinasuasua. Sasa wewe uende kule kwenye konzi nje, yeye ataka mchezaji wake walau acheze kidogo. Unajua unaweza ukaingia mechi ya kwanza tie tie nje.
nje.
Sasa wanaangalia, ndio maana wanaangalia ni bora abaki Simba kuliko
Na kijana huyu amekuwa na bahati mbaya sana kwa sababu wakala wake anasema mwaka 2019 alipata ofa ya kumpeleka klabu ya pale nchini Ufaransa, ligi daraja la pili, lakini kutokana na corona dili lake likafa. Na pia ndo wakala wa Hamza Mubarak ambaye ametoka Coastal Union, ambaye yupo kwenye mazungumzo na klabu ya Yanga, na yeye pia amesema mwaka juzi alimpeleka pia Hamza kule nchini Ufaransa, lakini inasemekana kutokana na corona vile vile dili lake likakwama. Kwa hiyo ana wachezaji wawili ambao kwa sasa alikuwa hawezi kuwapeleka barani Ulaya, lakini corona ilitibua mambo mengi. Nakumbuka hata Farid Mussa aliwahi kulalamika hivi hivi kwamba alipata ofa za baadhi ya mataifa ya Ulaya, lakini corona ikatibua mipango, akajikuta amerejea hapa nyumbani.
Nyumbani.
Lakini